Sasa hiyo mimba yako ilikuwa inakupelekaje kutoka mwanzo?
Sasa hiyo mimba wakati sasa ni ile game ya usiku sasa hiyo mtoto hakuwa anataka tufanye hiyo mapenzi.
Aha.
Alikuwa anasimama kwa tumbo hata achezi. Inafura nasikia kama naweza toka sasa.
Ooh, aha.
Sasa ikafika mahali mzee akaniambia sasa hii mambo tutaachana nayo hadi upate nini? Mtoto.
Mtoto. Mhm.
Sasa tukakaa hivyo.
Mhm.
Eh.
Okay. Kwa hivyo mtoto kile kitu unaweza kumbuka ni aliwaachisha kufanya mapenzi kwa sababu akisikia hivyo anasimama, anasema huku ni kwangu.
Eh. Eh. Eh.
Ehe, ni nini ingine unakumbuka juu ya mimba yako?
Eh. Venye nilikuwa nakula mchanga sasa sana sana.
Mhm.
Nilikuwa naenda mahali watu wanachibua mitaro naeka kwa mifuko mchanga najaza kwa mifuko.
Wah,
Eh.
okay. Pole nacheka lakini na imagine mama ako na mimba anaenda kuchukua mchanga anaweka kwa mfuko ndio ukule.
Eh. Eh.
Unakula usiku ama mchana ama saa zote?
Kila masaa.
Mm?
Eh.
Nasikia tu kukula mchanga.
Eh.
Huku unaogopa utashikwa na labda worms zikuingie.
Hapana, sikuwa naogopa.
Haya, sasa tufike wakati wa labor, eh? Sasa tunaenda kuzaa. Niambie kitu ya kwanza ulisikia na mpaka mwisho.
Sasa hiyo wakati nilisikia, nilikuwa naenda kwa mama wenzangu nawauliza mtu anasikiaje.
Mm.
Sasa wananiambia utakuja kusikia uchungu. Sasa hiyo wakati nilisikia uchungu, nilisikia mtoto ananichapa magumi, magumi yenye mateke yenye haishi.
Aha. Mhm.
Sasa nikajua sasa wakati imefika sasa.
Mhm. Mhm.
Eh.
Mhm. Ulikuwa peke yako?
Eh, nilikuwa peke yangu.
Aha.
Lakini sasa ilibidi mama rafiki yangu hapo kwa ploti nimuite sasa, ndiye akapigia nyanya yangu simu akakuja.
Mm, mhm.
Akanipeleka hosi.
Okay. So vile umefika hospitali ni nini iliendelea huko kwa hospitali? Yaani step by step, kupimwa, kuangaliwa, wanakuambia aje, maji ilitoboka aje, tuambie juu mtu ajui.
Sasa wakati nilifika huko kwa hosi sasa daktari alikuwa ananiambia nipande kwa kitanda.
Mhm. Mhm.
Sasa ananiweka mikono, mimi napiga nduru natoroka, namwambia achane na mimi, naanza kumtusi huko.
Ehe.
Sasa huyo daktari alikuwa mwanaume sasa.
Mm.
Sasa huyo mwanaume akasema nimemsumbua sana, akaita madam mwingine hapo.
Mhm. Mhm.
Sasa kama unajua venye madamu hawapembelezagi sasa.
Mm, mm.
Akakuja hapo akaanza kunitusi.
Mhm.
Akaniambia tutakuacha, sisi tutaenda tutakuacha. Sasa ndio hiyo daktari akasema acha tu nirudi nimwangalie sasa.
Mhm. Mm, mm.
Sasa hiyo daktari akamuuliza unampembelezea nini? Wewe ndio ulimpeleka, ndio ulimtuma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo daktari akaniambia tu nipande kwa kitanda, wakaniweka maji.
Okay.
Sasa ndio nikakaa kama 30 minutes, sasa mtoto akaruka.
Mm. So leba yako ilikuwa kama masaa mangapi uchungu yote?
Kama the whole day, juu nilikuwa napiga nduru huko sana.
Oh, aha.
Eh.
Lakini bado wanaendelea kuangalia kama umedilate, kama umekaribia.
Eh, juu sasa nilikuwa naambia nasikia kupupu, sasa wananiambia si upupu hapo.
Ehe.
Sasa hiyo daktari akasema sasa anasema nataka kupupu na tayari sasa pupu hapa.
Ah, aha.
Asitusubue. Eh.
Okay. Lakini sana sana nataka kujua we safari yako kama mama, wachana na madaktari. Kuzaa wakati huo, ulizaa tu normal, mtoto alitokaje, hiyo, yani ulikuwa unasikiaje?
Sasa wakati waliniweka maji ilibidi wanipasue na nini na makasi sasa. Ndio sasa mtoto akaruka juu alisema nimewasumbua sana.
Mm. Mm.
Eh.
Mtoto akaruka?
Eh.
Unamaanisha mtoto tu akatoka lakini akatoka kwa haraka.
Eh.
Aha. Wakati uliona mtoto wako ulisikiaje?
Nilifurahia lakini nilikuwa natetemeka sana.
Aha. Mm. Hiyo ni kawaida.
Eh. Eh.
Ehe.